Katikati yetu. Baba, tunakushukuru kwa kila baba na mama na mtoto walioketi mahali hapa kwa ajili ya kusikiliza neno lako. Ninaomba baraka zako Bwana, ukatusaidie, ukatufunulie kwa neno lako, ukatufunulie siri zile za ufalme wako zilizofichwa ndani ya Kristo Yesu. Baba, ninakuinulia sifa na utukufu, nami mtumwa wako Bwana nanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Ninaomba Mungu ukapate kunisaidia, ukanitie nguvu, ukanipe yale yatokayo kwako kwa ajili ya watu wako. Ninaomba haya katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana kwa kuwepo mbele za Bwana siku hii ya leo. Mungu akubariki pia kwa kutambua umuhimu wa kukusanyika pamoja bila kujali hali ya hewa. Ni kweli siku za leo siku za mvua kunakuwa na mambo mengi, baridi, mvua, wakati mwingine kwa wale wanaotoka mbali tujitahidi tukununua miavuli na vitu vingine kama makoti ya mvua. Jana nilinunua, kuna yale majaketi ya mvua ya bei rahisi kabisa, yako mpaka ya shilingi 15,000, maji hayaingii, unakuwa nalo tu kama mvua imekukuta njiani. Kitabu cha Wakolosai, tutaangalia neno la Mungu katika kitabu hicho cha Wakolosai, sura ile ya kwanza. Wakolosai sura ile ya kwanza, tutaangalia maneno ya Mungu hapo. Kuanzia mstari ule wa 7. Oh no, tutaanzia mstari ule wa 9 na wa 10. Kwanza kabisa ni kitambulishe kitabu Wakolosai au Kolosai ni mji uliopo katika Mashariki ya Kati, eneo ambalo siku za leo linaitwa Uturuki. Kolosai haziko mbali sana na Waefeso na yale makanisa mengine 7 ambayo yameandikwa katika Ufunuo. Kitabu hiki alikiandika Mtume Paulo akiwa gerezani kule Rumi, akiwa amefungwa kwa ajili ya Injili. Na Kolosai ni mji ambao Paulo alihubiri hapo mwanzo mapema, na alihubiria watumishi mbalimbali akiwemo mtumishi wa Mungu aliyekuwa anaitwa Epafra. Baadaye Epafra akarudi katika mji wa nyumbani kwake Kolosai, ndio akafungua hilo kanisa. Kwa hiyo Paulo aliandika hii barua. Kwa ujumla, wasiofahamu hizi zinazoitwa nyaraka maana yake ni barua. Ni barua ambazo watumishi wa Mungu waliziandika, na nyingi zaidi aliziandika Paulo mtume akiwa anawaimarisha Wakristo mahali kule ambako tayari alikwisha kuhubiri Injili. Kwa hiyo alikuwa wakati mwingine anashindwa kufika kuonana nao ana kwa ana, kwa hiyo ilibidi aandike barua za kuwatia moyo. Kitabu hiki cha Wakolosai, Wakolosai sasa ni raia wa eneo hilo la Kolosai. Kolosai ni mji, lakini Wakolosai ni wale raia. Kama ingekuwa kwetu tungeandikiwa barua leo, tungeandikiwa barua ingeitwa Wadodoma. Kwa barua ya Paulo mtume kwa Wadodoma. Sasa hawa Kolosai ni watu na mji wao uliitwa Kolosai. Paulo aliandika hii barua akiwa gerezani kule Rumi, akiwaimarisha kiroho hawa watu, akiwatia moyo kwamba wasonge mbele. Na aliandika baada ya kusikia kulikuwa na shida ilitokea. Wayahudi wale ambao hawakupenda kubadilisha sana imani yao, walikuwa wameshika sana ile sheria, wakawa wanawashawishi hawa Wakolosai kwamba lazima wafuate sheria ya Musa, lazima wafuate zile torati, taratibu zote za Musa ili waweze kuokoka sawa sawa. Yaani kuokoka peke yake na kumwamini Bwana Yesu hakutoshi.
Ni mpaka kwanza washike sheria na taratibu zote, zikiwepo taratibu kama za kushika mwandamo wa mwezi, zikiwepo taratibu za kushika Sabato, zikiwepo taratibu mbalimbali za vyakula na vinywaji na vitu mbalimbali. Kwa hiyo hawa watu Wayahudi waliendelea kuleta imani potofu, wakitaka kuwaharibu hawa watu kiimani waliokuwa tayari wameshampa Yesu maisha yao. Wakataka kuwapindua, wawabadilishe, warudishe kwenye Torati, wawarudishe kwenye sheria. Paulo akawa anaandika hivi ili kuilinda imani, ili kuitetea imani katika Yesu Kristo, akiwaelekeza kwamba wasije wakaiacha ile imani, kwamba Kristo peke yake anatosha kwa kila kitu, hawahitaji tena kushika mambo mengine yote. Ukisoma rejea katika hiyo hiyo Kolosai sura ya 2:16, anawaonya juu ya kuishika Sabato na mwandamo wa mwezi na vitu vingine. Anawaambia kwamba mtu asiwahukumu kwa habari ya hivyo vitu, kwa sababu hivi vitu ni kivuli tu cha mambo yajayo. Sisi tuliompokea Kristo, kila kitu kimekamilishwa katika yeye. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Paulo mtume aliandika hii barua, inasemekana alikuwa pamoja na Timotheo kule. Sio wote walifungwa, isipokuwa wengine walikuwepo karibu wakiwa nje ya gereza, lakini wakimhudumia Bwana. Epafra mwenyewe baada ya kufungua hili kanisa la nyumbani kwao, baadaye aliondoka kwenda kumsaidia Paulo kule Rumi akiwa gerezani. Kwa hiyo watumishi wa Mungu hawa, tutaangalia mambo. Kwa nini tumependa kusoma neno hili? Kwa sababu ukimfuatilia Epafra ni mtu aliyehubiriwa na Paulo, akaipokea ile injili kwa uelekevu wa moyo, alafu akasema haitoshi, lazima kijijini kwetu nilikotoka lazima nipeleke hii injili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kuwa tuko katika programu hii ya kanisa sasa, tunahitaji tumtumikie Bwana, tulihubiri neno la Mungu, watu waongezeke kwa upande wa Bwana. Haleluya. Watu wanatakiwa waongezeke upande wa nani? Wapungue upande wa nani? Wa shetani. Hey, nampenda sana Bonge Reinhard. Anasema neno fulani na leo nalipenda sana kwamba anataka kuifilisi jehanamu aijaze mbingu na watu wa Bwana. Haleluya. Huyu jamaa alikuwa anapiga injili ya ukweli kweli, injili ya nguvu sana. Anatumia neno, mimi sio mzuri sana kwenye Kiingereza, to depopulate hell and to fill heaven. Haleluya. Anataka ku depopulate. Population ni kuongezeka kwa kudepopulate ni kupunguza ile. Tuko pamoja? Sasa mtumishi wa Mungu Paulo alikuwa akiwaonya hawa watu wa Kolosai juu ya imani potofu zilizokuwa zimeingia kuharibu kanisa. Lakini zaidi sana kitu nataka kukiongea leo, kuna vitu vikubwa sana alivyoongea hapa mtumishi wa Mungu katika ule mstari wa 10 na wa 11. Tuanzie wa 9 kwanza. Anasema kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni, mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo letu la leo nitakipa kichwa kinachosema kuzidi katika maarifa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kichwa hiki nimekipata hapa hapa kwenye mistari niliyoisoma. Kuzidi katika maarifa ya Mungu. Mtumishi wa Mungu anasema hakuacha kufanya maombi na dua, na lengo la dua na maombi yake ilikuwa ni kwamba hawa watu wa Kolosai wajazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kujazwa hekima, kujazwa maarifa ya mapenzi ya Mungu, yaani kupata elimu kamili, kupata ufahamu kamili juu ya mambo ya kumjua huyu Mungu, kupata maarifa juu ya kumtumikia Mungu, kuongezeka katika maarifa. Kwa lugha nyingine tunaweza tukasema huku ni kukua kiroho, kukua katika maarifa, yaani kukua kiroho. Kukua kiroho hakutegemei tu mtu kukaa pengine muda mrefu kwenye wokovu au mtu kukaa miaka mingi kwenye wokovu.
Kukua kiroho, kukua katika maarifa ya Mungu kunategemea zaidi jinsi mtu anavyoyachukua yale mafundisho ya Mungu na kuyafanyia kazi katika maisha yake. Mtu anaweza akakaa miaka mingi katika wokovu lakini bado akawa ni mchanga asiyekuwa. Mtu anaweza akakaa muda mfupi sana katika wokovu na akakua kwa haraka kabisa kwa spidi kubwa. Kwa hiyo hii inategemea ni kwa namna gani mtu anavyoongezeka katika maarifa ya kuyafahamu mapenzi ya Mungu. Haya ni maarifa ambayo mtu ni lazima ayatafute. Na ukiona umeokoka lakini hakuna ongezeko, hakuna kukua, hakuna kuongeza maarifa, hausogei, uko pale pale, ndugu yangu, uko kwenye hatari kubwa. Nataka nizungumze leo kwa habari ya kukua katika maarifa ya Mungu. Mungu anayo maarifa na maarifa yake ni neno lake. Mungu anategemea tuendelee kukua. Mstari mwingine katika Biblia anasema mkiukulia wokovu. Maana wokovu wenyewe unatakiwa kuendelea kukua. Wokovu hautakiwi kubaki pale pale. Siku ile ulipomwamini Yesu ukasema, "Ee Mungu Baba, nakuja mbele zako, natubu dhambi zangu zote. Kuanzia leo namkataa shetani na kazi." Haikuishia hapo. Ulitegemewa uendelee kukua. Ulitegemewa uendelee kuongezeka katika maarifa ya Mungu. Maarifa ya Mungu yakiongezeka ndani mwako, ndivyo unavyozidi kukua na ndivyo unavyozidi kumsogelea Mungu na ndivyo Mungu anavyozidi kufanya kazi na wewe. Kanisa la leo tumedumaa, hatukui, hatusogei, tuko pale pale. Na hii sababu kubwa sana ni watu kuliacha neno la Mungu, kuacha maarifa, kumwacha elimu. Huyu elimu ambaye ni Yesu. Unajua watu wengi wanasomaga lile andiko, mshike sana elimu usimwache aende zake. Wanafikiriaga ni elimu zile za shuleni, zile secular. Biblia haijasema ishike sana elimu. Tusibadilishe maana ya maandiko. Mara nyingi huwa tunapindua, tunataka kuyalazimisha maandiko yafanane na tunachotaka. Neno halijasema ishike sana elimu. Limesema mshike sana elimu. Huyu ni mtu, hii ni nafsi, huyu ni mtu kabisa aliye hai. Elimu ni mtu, na elimu ni kumcha Bwana. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa hiyo elimu ni Yesu mwenyewe. Kwa lugha nyingine ukisoma pale manake mshike sana Yesu. Na usimwache aende zake. Maana ndipo unapotoka uzima wako, ndipo zilipo chemichemi za uzima za moyo wako. Mshike sana elimu, mkamate, usimwache aende zake. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea na mtu hapa. Biblia haijasema ishike sana elimu. Hiyo sekula achana nayo huko, endelea nayo tu, ni nzuri, sio mbaya. Lakini mkamate elimu mwenyewe ambaye ni Yesu Kristo. Ukimshika elimu, ukimkamata elimu, utaongezeka katika maarifa ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wengi leo hawasongi mbele kwa sababu hawajapenda kuongezeka katika maarifa. Ndio maana nakuta tunahangaika, wachungaji wanapambana, jamani njooni kwenye ibada, watu hawaelewi. Jamani jifunzeni kumfuata Mungu wetu, maana Mungu wetu ana kanuni zake na taratibu. Jamani hata ile mbingu tunayoiendea ina taratibu zake, kuna vigezo na masharti, hawaingii tu hivi hivi, watu hawaelewi. Lazima uongezeke katika maarifa ya Mungu. Kumjua Mungu, ukue kiroho. Kama ulikuwa mchanga, ulikuwa uko mahali fulani ambapo umeshindwa, unatakiwa uanze kupiga hatua. Ulikuwa hatujaokoka, huwezi kuongea maneno matatu mangapi bila kudanganya. Unapoendelea kumjua Mungu, unashangaa uongo umeondoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unapoendelea kumjifunza Yesu, unapoendelea kumvaa Yesu katika maisha yako, unashangaa kauongo kanaondoka, kauchoyo kanaondoka, kawivu kanaondoka, kahasira kanaondoka, kaubishi kanaondoka, kauongo kanaondoka, kauzinzi kanaondoka, kwa sababu unaongezeka katika maarifa ya Mungu. Mtumishi wa Mungu Paulo anawaandikia kitabu hiki, kimeandikwa kati ya mwaka wa 60 mpaka 62 na vimeandikwa pamoja na kitabu cha Waefeso. Sasa mtumishi wa Bwana Paulo anahimiza jambo hili ni la muhimu sana. Anasema kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia kwamba mmeokolewa kule Kolosai, Hatuachi kufanya dua na maombi kwa ajili yenu ili mjazwe maarifa ya mapenzi ya Mungu. Haleluya. Na katika hekima yote na ufahamu wa wapi? Wa rohoni. Katika hekima yote na ufahamu wa wapi? Wa rohoni. Unajua kuna watu wengi yaani ufahamu wa rohoni kwao ni shida. Wanaona mambo yanatendeka, wao wanayachukulia tu kimwili kimwili tu, hawajui kuingia rohoni. Unaweza kashangaa umeamka tu asubuhi, watu wanakuja na hasira vibaya mno na matusi juu kwako. Usipojua mambo ya rohoni utapambana kimwili na utashindwa ile vita. Ile vita itakushinda kwa sababu hujui kupambanua mambo ya rohoni. Unatakiwa ujue, upate maarifa ya rohoni, ndio utajua mambo haya unayatazama kwa mtazamo huu. Watu wanafanya hivi, wewe unatazama hivi, kwa sababu umepewa maarifa ya rohoni. Ukipewa maarifa ya rohoni utaelewa tunachokisema. Na maana hata hili nililolifanya juzi hili ni mambo ya rohoni. Haleluya, haleluya. Watu wengine wanasema hivi, pasta vipi, mbona panga viti mpaka huku, kwa nini? Nasema mimi naona washirika, sioni viti, sioni mtu, kwa sababu haya ni mambo ya rohoni. Mpigie Bwana makofi na vigelegele. Nilipoingia rohoni nikashangaa kuona mji ni mkubwa sana. Nikawa naangalia hivi mji una population ya watu wangapi? Asi utashangaa. Ni vituko kwamba eti tuna kanisa ambalo watu wa 300 hawafiki. Angalau viti hivi sasa vimefikisha watu 300. Na tunatakiwa tuvijaze haraka sana. Kwa sababu lazima tuingie rohoni tufahamu tutapotea hivi hivi tunajiona kwa kukosa maarifa ya rohoni. Na maarifa ya rohoni, ndugu zangu wapendwa, nisiwadanganye. Huwezi kuyapata popote. Huwezi kuyapata kwenye chuo chochote. Huwezi kuyapata kwenye shule yoyote. Maarifa ya rohoni yanapatikana kanisani. Maarifa ya rohoni yanapatikana kwa watumishi wa Mungu. Maarifa ya rohoni yanapatikana kwa kusoma neno la Mungu, Biblia. Usipopata hayo maarifa ya rohoni, utaenenda kimwili na utafeli siku zote, na mbingu hautaiona, kwa sababu mambo haya ya rohoni kwa watu wa dunia, Biblia inasema ni upuuzi. Mambo ya rohoni, mambo ya Yesu kufa msalabani ili atuokoe ni upuuzi. Biblia inasema kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, lakini sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Sisi ambao ni watu wa rohoni, ambao tunaingia rohoni, mambo hayo ni nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Kwa ndugu zangu wapendwa, ninawasihi tukaongezeke katika maarifa ya mapenzi ya Mungu. Mstari wa 10 anasema mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema. Aha, haya jamani, nakuja hapo sasa. Tunatakiwa tuzae matunda kwa kila kazi njema. Je, jamani, hizi ni kazi njema kazi gani? Za kulima zinazoongelewa hapa? Hapa zinaongelewa kazi za biashara?
Hapana.
Hapa zinaongelewa kazi gani? Hapa zinaongelewa kazi gani hapa? Hii ni kazi katika ufalme wa Mungu. Biblia inasema mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana. Kwa Bwana tunao wajibu. Kwa Bwana hatuendi tu hivi hivi. Kwa Bwana kuna wajibu wa kufanya, iko kazi. Siku zote nawaambia hakuna mtu hata mmoja aliyeokolewa ili aweze kukaa. Kila mtu ana kazi ambayo Mungu amemuitia. Mtu yeyote akikuita hawezi kukuita hivi hivi, lazima kuna kitu anataka kukuambia.
Amen.
Hata baba yako au mzazi wako nyumbani, mlezi yeyote akikwambia fulani njoo, tegemea kuna maelekezo anayokupa. Sisi tuliookoka tumeitwa na Bwana. Tulipoitwa na Bwana, tuliitwa ili tupewe maelekezo cha kufanya. Lakini bahati mbaya sana leo tumejisahau tulipookolewa. Yaani kuitwa kwetu ni pale tulipohubiriwa Injili tukaokoka. Ndio kuitwa huko. Huo ni wito awamu ya kwanza. Wale tunaojifunza habari za wito, kuna wito awamu ya kwanza ambao kila mtu ameitwa ni wokovu. Tumeitwa kwenye wokovu. Huo ni wito namba 1.
Wito namba 2, tunaitwa kwenye utumishi. Unapewa kazi maalum. Kama labda wewe ni mwinjilisti, labda wewe ni mchungaji, labda wewe ni nabii, labda wewe ni mtume, labda wewe ni mwalimu. Hizo ni wito wa awamu ya pili. Lakini kila mmoja hapa tumeitwa katika ule wito namba 1, wito wa kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Na tulipoitwa tukapewa maelekezo. Maelekezo tuliyopewa ni haya, pamoja na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Tuzidi katika maarifa ya mapenzi ya Mungu. Yaani jinsi ulivyookoka hautakiwi ubaki kama ulivyokuwa. Hautakiwi ubaki hapo ulipo. Unatakiwa upige hatua kusonga mbele. Kama ulikuwa huwezi kushuhudia, unatakiwa upige hatua sasa uanze kushuhudia, uanze kuwahubiria watu wengine neno la Mungu. Kama ulikuwa hujui maneno ya Mungu, basi unatakiwa ufike mahali umeelewa maneno ya Mungu, uwe mwalimu wa wengine. Ukisoma kitabu cha Waebrania anasema muda mwingi umepita iwapasapo kuwa walimu, lakini bado mnahitaji maziwa, bado mnahitaji chakula kilaini, bado mnahitaji chakula kirojorojo. Hamkiwezi chakula kigumu kwa sababu ninyi ni wavivu wa kusikia. Mungu atusaidie sana. Tumekuwa wavivu wa kusikia. Muda mwingi umepita tangu tumeokoka. Tulipaswa tuwe watumishi. Tulipaswa tuwe watumishi wa Mungu wakubwa walioongezeka katika maarifa ya Mungu. Lakini kwa sababu ya uvivu wa kusikia na kufuatilia na kutii neno la Mungu, tumebaki tumedumaa hivyo hivyo. Ni jambo baya sana kama una mtoto hakui, mwaka wa kwanza bado namshikiaga shingo tu, shingo bado inajikunja hivi. Mwaka wa pili hivyo hivyo bado nashikiliaga shingo, hata kukaa hawezi. Mwaka wa tatu wa nne bado unamwegemezaga kwenye kiti ukitaka kumwachia, hawezi kukaa hata mwenyewe. Hili ni jambo baya sana. Ndivyo kanisa la leo tulivyo, ndivyo kanisa la leo tumekaa katika hali hiyo. Kuna watu wengi wanafikiri tu wakishaingia kwenye kanisa la Pentekoste, kanisa la watu waliookoka, wamemaliza, wanakaa hivyo hivyo. Sikiliza nikwambie leo, lazima upige hatua. Kwa namna hiyo hakuna mbingu ya hivyo. Niwaambie mchana kweupe, mbingu ya hivyo haipo. Lazima ufanye kazi ya Mungu. Ulipookolewa lazima uwe mtumishi wa Mungu, uwe chumvi ya ulimwengu na uwe nuru ya ulimwengu. Pale unapokaa na wapangaji wenzako lazima ujulikane kwamba umeokoka na uwasaidie wale kumjua Mungu. Pale unapofanyia biashara lazima watu wakujue wewe ni mtumishi wa Mungu na uweze kuwasaidia na wengine kumjua Mungu. Lakini kama chumvi ikiharibika, Biblia inaposema kwamba chumvi hiyo haifai, haiwezi kufaa lolote, ni kutupwa tu njiani na kukanyagwa kanyagwa na watu. Ndivyo Mungu anapotuona. Tukikaa mahali tukawa sio chumvi, tukakaa mahali hatuna nuru, hatuangazi gizani, hiyo itakuwa ni kazi ya hasara sana. Mungu atusaidie watu wa Mungu. Leo nataka nikwambie kwamba kuanzia sasa usikae hivyo ulivyozoea, lazima ubadilike kama unataka kwenda mbinguni. Lakini kama wewe umesaini kubaki, kama umesaini kwamba mbinguni mimi sina mpango, nitaendelea na maisha yangu, endelea. Lakini ninakushauri kwa jina la Bwana, amua kubadilika, inawezekana. Amua kubadilika, inawezekana. Amua kubadilika, inawezekana. Tengeneza mahusiano yako na Mungu. Wewe binafsi, usisubiri kuja hapa kanisani. Tengeneza mahusiano yako na Mungu. Kuwa na ratiba yako na Mungu. Mwombe Mungu akusaidie, akuelekeze, akufundishe. Bwana atakuongoza mahali ambapo utapata maarifa yake na utaendelea kukua na kukua, hatimaye utafika mahali penye ukamilifu wa Kristo. Anaposema ukamilifu au ulinganifu wa kulingana na Kristo, tumfikie yeye katika kimo, katika kumjua yeye, haimaanishi tutalingana naye kabisa, inamaanisha ni kukua kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, tunapaswa tuongeze maarifa katika kumjua Mungu. Ukiona hakuna hatua yoyote unayopiga, jihoji maisha yako na angalia vizuri njia zako, chunguza, alafu fanya maamuzi magumu. Kama maisha yako yalikuwa hayana utaratibu wowote wa kuwa na mahusiano na Mungu, wa kutengeneza ushirika na Mungu, ila katika maombi, Au katika kusoma neno. Anza sasa, amua kuamka, amua kuamka katika usingizi, uamue kumtumikia Mungu sasa. Anza upya, usije ukapotea hivi hivi unajiona. Siku zote nahimiza kwamba tuko nyakati za hatari, nyakati za giza. Giza limesogea mno, uovu umezidi kuwa mwingi. Biblia inasema mchana umekaribia, yaani tuko mwishoni, giza, usiku umeendelea sana. Maanake mambo ya ovyo, mambo ya giza yamesonga mbele sana, karibu kuna pambazuka. Anapozungumza kuna pambazuka, maana yake hii dunia na uovu wake hauna muda mrefu. Huku mbele itakuja kufutwa, itaondoka kama karatasi, itakuja ukurasa mpya ambayo watu watakuja kujuta sana. Watasema nimesali miaka ya kutosha, nimeabudu miaka ya kutosha, lakini kwa nini sikubadilika? Nilikaa hivyo hivyo na msimamo wangu. Wachungaji waliimba, wakahubiri, wakasema kila kitu, lakini nilibaki vile vile. Sijui utajiteteaje siku hiyo. Watu wa Mungu tubadilike. Watu wa Mungu tubadilike. Anza upya, usijiangamize nafsi yako huku unajiona. Mambo haya masumbufu ya maisha haya ya dunia na shughuli za dunia havitatupeleka popote. Hakuna mtu amewahi kuondoka navyo. Hakuna mtu amewahi kuondoka na nyumba wala na fedha wala na chochote. Mtumishi wa Mungu mmoja aliimba, anaitwa Sharon Martin, zamani akasema, ulimwenguni hapa watu wanadanganyika na vitu hivi. Anasema hatuondoki na kitu chochote, tutaondoka na kipande cha nguo nyeupe tu cha kufunika. Ila kipande cha nguo nyeupe cha kutufunika tu, utakufa utakufa, yeye bila kitu, ila kipande cha nguo nyeupe cha kukufunika tu. Hicho ndio utakachoondoka nacho. Sasa hebu angalia tabu ulizozipata katika dunia hii. Umesumbuka, umepambana. Jamani, kupambana ni muhimu, sijakataa hayo kabisa. Sijakataa kutafuta fedha, sijakataa kujitafutia mali kwa namna, sijakataa kufanya kazi. Fanya kwa bidii, tena uwe mwaminifu kwa bosi wako, uwe mwaminifu kabisa na jitahidi sana, uwe kielelezo, ili yule bosi wako na wengine mnaofanya nao kazi wamjue Mungu kupitia wewe. Walikuwepo watu wa Mungu waliofanya kazi namna hiyo, watu wakamjua Mungu kupitia wao. Kina Yusufu walimtangaza Mungu wao kwenye kazi zao. Wakina Daniel walimtangaza Mungu kwenye kazi zao. Hilo sio tatizo, fanya kazi, tafuta fedha, lakini ndugu yangu mpendwa, usije ukapoteza maisha yako. Haya mambo ya duniani hayakupeleki popote. Biblia inasema, Paulo anasema, kwa maana hatukuja na kitu duniani wala hatuwezi kuondoka na kitu, lakini tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Maana yake tutamtumikia Mungu. Maadamu hujapungukiwa kula, hujapungukiwa chochote, unataka uyalimbikize, unayapeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwenyewe nataka kuyalimbikiza, lakini nakuwa mjanja. Nakuwa mjanja, unavitumia kwa Bwana na wewe unatumia, na Bwana anapata na wewe unapata. Sio unakuwa kama Muhindi alisema Mungu kosa na sisi kosa na Mungu kosa. Muhindi alisema eti ndugu yetu amefariki, sasa kwa nini Mungu yeye apate? Lazima tunachoma moto ili na Mungu naye akose. Sasa wewe ndio utakaye kosa, Mungu akose. Utarundika, alafu utaondoka na kipande cha nini kile sanda, alafu utayaacha, watu watatumbua, wataanza kugombania. Watoto uliowaacha kama wako vizuri wanaanza kulogana, wanaendeana kwa waganga wa kienyeji. Kisa mmoja kadhulumiwa, kapewa kidogo. Unajua unaweza ukatengeneza mali zikatengeneza bomu kwa watoto. Si kama hilo mnanielewa. Unaweza ukatengenezea watoto bomu la kuwaua. Sometimes unaweza ukasema ni afadhali kama mzazi anayeondoka hajaacha vitu huko, watoto wanakuwa na amani tu, hawagombani. Wanagombania nini sasa? Wanagombania nini sasa? Tena ukiwa na mali watoto sometimes wanaanza kukuombea uondoke mapema. Uongo kweli? Ah, dingi naye bwana, kati kamba tu sisi tuchukue vitu vyetu.
Dingi naye kakaa, kila siku tunamwanika juani, nategemea ataondoka mwezi ujao, dingi aondoke, yupo tu. Mtoto anataka wachukue yale mashamba yako na manyumba yako, wauze mengine, waanze kutesa na magari ya kifahari mjini. Wanaanza kutesa. Sasa unaona mzee umekaa umekauka tu, umeweka kiwingu tu hapo. Hauondoki wala nini. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe makini. Yaani tukipewa macho ya rohoni, tutafanya vitu vya maana sana. Waefeso 1 anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru mpate kujua. Lakini yanatiwaje nuru? Ndugu zangu, kinachotia nuru ni neno la Mungu. Biblia inasema Yesu alikuja ulimwenguni. Yohana alikuja aitangaze ile nuru. Yeye hakuwa ile nuru, ila alipata kuitangaza ile nuru. Kulikuwepo na nuru halisi, amtiaye nuru kila mtu ajaye katika ulimwengu. Yesu Kristo ndiye anayetia nuru. Ukijiepusha na maneno ya Mungu, ukakaa mbali nayo, ukakaa kando na maneno ya Mungu, mwataka kufa. Biblia inasema wale waufuatao mwili wataka kufa, lakini wale waifuatayo roho wanataka kuishi. Maana roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Na maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Neno la Mungu ni roho tena ni uzima. Tukilifuata neno la Mungu tunapata uzima. Tukilifuata neno la Mungu tunapata ufahamu. Maana neno la Mungu li hai. Neno la Mungu lina uweza. Neno la Mungu lina ukali kuliko upanga. Lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili. Neno la Mungu lina uwezo kupambanua hiki na kile, likagawanya kila kitu, likatenga. Linamtambua mtu wa kimwili, linamtambua mtu wa kiroho. Biblia inasema mtu wa rohoni anayatambua yote, lakini yeye hatambuliwi na mtu. Kwa sababu mtu wa rohoni amepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Siku zote niliwaambia hapa, kwa nini Yesu alipenda kuongea na wale jamaa kwa mifano mpaka wanafunzi wakanung'unika, Bwana, wewe mbona mara zote unapenda kuongea na hawa watu kwa mifano? Yesu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, lakini hawa huambiwa kwa mifano ili wasikie wasielewe, ili waone wasitambue, ili wahukumiwe, kwa sababu wamekuwa jeuri. Nini maana yake? Ni kwamba Mungu anapokupa nuru ya kitu fulani, usipokifanyia kazi, usipokipokea ukakitendea kazi, Mungu haoni sababu ya kukuongezea kingine. Ni mpaka pale utakapokitendea kazi kile cha kwanza, ndio Mungu anakuongezea cha pili. Sasa hawa watu waliposikia habari za wokovu kama Masihi amekuja, Yesu kaja kwa ajili yao, hawakutaka. Sasa walipoona wametengeneza uasi ndani yao ya kumpinga tu, maana mara nyingi walikuwa wanaenda kwa maswali ya kumtega, mara na kumjaribu, mara na kumpinga kwa mambo yake. Lakini yeye sasa akaona hawa dawa yao ni ndogo, kwa sababu wamekuwa wabishi, hawataki kutendea kazi kile nilichowasaidia. Cha kufanya nitaongea nao kwa mafumbo, waone wasielewe, wasikie wasifahamu, ili wahukumiwe wote. Wathesalonike sura ya pili, Wathesalonike wa pili sura ya kwanza mstari wa 10, kitu kama hicho, anasema na kwa sababu ya madanganyo ya wale wanaopotea, kwa sababu wakupenda kuifuata ile kweli ili waokolewe, Mungu awaletea nguvu ya upotevu ili wauamini uongo wahukumiwe wote. Ndivyo alivyokuwa Farao, alipofanya moyo wake kuwa mgumu, Mungu akashusha mapigo yale yote ili apigwe kisawasawa. Kwa sababu ukiwa na moyo mgumu ndipo Mungu anakuletea sasa usielewe kitu kabisa. Kwa ndugu zangu wapendwa, kwa kile kidogo tulichokipokea tukitendee kazi. Tutendee kazi ule wokovu tuliopewa. Unatakiwa uokoke, ujikane mwenyewe, achana na dhambi, achana na uovu, badilika maisha yako. Maisha yako yamtangaze Kristo. Maisha yako yamtangaze Kristo mtaani kwako. Ukilitendea kazi hilo la kwanza, Mungu atakuongezea la pili, Mungu atakuongezea la tatu, Mungu atakuongezea la nne. Mwisho unakuwa mtumishi wake. Kuna watu hawajanielewa. Mungu hakupi la pili kama la kwanza alilokupa hujalitendea. Anatakiwa uvuke kwanza ule mtihani wa kwanza, ndio akupe masomo uende mtihani wa pili. Ndio tunapokuwa kiroho. Sasa utashangaa, jamani, mbona mimi niko tu vile vile?
Simuonagi Yesu akitenda kazi kwenye maisha yangu. Sioni Mungu akijifunua kwangu kwa miujiza na vitu mbalimbali. Kumbe ni kwamba hujapiga hatua. Unatakiwa utoke pale ulipo. Kuna vitu kabisa umeshamkatalia Mungu, unasema Mungu mwisho hapa, hapa usiniingilie. Yaani kuna mahali ambapo umesema Mungu mwisho hapa usiniingilie. Lakini ukimruhusu Mungu aingie pale, Mungu atakupa hatua nyingine. Usipotoka hapo pa mwanzo, kuna watu wengine ule wokovu tu umewashinda. Yaani wapangaji wenzako tu kujua wewe umeokoka, hilo limeshindikana. Lakini kanisani wanaenda kila siku. Kanisani wanaingia kila siku. Wengine wanaimba na kwaya, wengine wanafanya na huduma mbalimbali. Ndugu zangu wapendwa, lazima la kwanza tumuoneshe Yesu pale tunapokaa, watu wajue wewe umeokoka na kwamba umeacha dhambi, umeacha uharibifu wa kila namna, ndio Mungu anaanza kukuongezea sasa mengine. Tutapambana sana hapa kama watu hatutafika mahali tukasogea hatua. Kuna watu hawajui kabisa hata umuhimu wa kukusanyika ibada za katikati, hawajui, wamefunga ufahamu kabisa. Wanasema hii ni kawaida na mimi nimeamua huu ni msimamo wangu. Hata akiwa na nafasi anasema bora nikaangalie mpira wa Yanga, na Yanga mwenyewe imefungwa jana, alafu naendelea tu kupoteza muda. Wewe kwenye ibada huendi, umeng'ang'ania Yanga na Simba, hautapiga hatua. Poleni sana wana Yanga. Wananchi. Nilisema hivi, kumpenda Mungu kuliko vyote kwa moyo wako wote. Yaani kusiwe na kitu ambacho nakipenda zaidi kuliko yeye. Ndio maana aliwaambia hivi, jamani, nimekuja kumfitini mtu na ndugu yake, mtu na baba yake na mama yake. Nimekuja kutupa moto duniani. Moto aliyokuja kutupa, kuna vile vitu ambavyo mwili wako ulikuwa unavipenda zaidi, inabidi uviache. Kuna watu siku ya ibada kama kuna Simba na Yanga hawaji kwenye ibada ili aangalie mpira. Anaahirisha ibada, anashangaa mpira wenyewe unaanza saa 2 za usiku. Au kwa kuwa ratiba zinatolewaga mapema, basi wanakuwa wameshajiandaa. Jamani, tusipende kitu chochote zaidi ya Mungu wetu. Mungu wetu awe namba moja. Mungu wetu awe namba moja, mambo mengine yafuate. Namba moja ni Mungu. Haleluya. Biblia inasema hapo mwanzo. Sasa kuna hapo mwanzo mbili hapo, kuna ya Yohana na ya kitabu cha Mwanzo. Mimi naongelea ya kitabu cha Mwanzo. Hapo mwanzo. Asante. Sasa tunaishia kwa Mungu tu. Hapo mwanzo. Hapo mwanzo. Kwenye biashara yako, kwenye familia yako, wewe na mke wako. Oho, sasa wengine wa kwanza ni mke, wengine wa kwanza ni mume. Mume tu akisema mimi sitaki wewe, tayari ameshasikiliza. Mzee tu akikoroma koroma kidogo ameshasikiliza. Kwa sababu mume yeye ndio wa kwanza, Mungu wa pili. Ndugu zangu wapendwa, sijui nitumie lugha gani. Unajua mimi sio mtaalamu sana wa kuongea. Namwambiaga watu siku zote, mimi hata kuhubiri huwa sio, yaani mpaka Bwana aingilie kati. Ila ninachojivunia huwa ni wokovu, sio huduma. Bwana Yesu asifiwe. Huwa najivunia wokovu kuliko huduma. Huduma hii ni vitu vingine vile ziada. Kitakachonipeleka mbinguni ni wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wokovu ndio cha maana sana kwangu.
Amina.
Kuhusu kuhubiri na kujua kumwaga material sijui sana. Ila nikikwambia kitu ndivyo kilivyo.
Amina.
Yesu awe namba moja kwenye maisha yetu. Kama kuna kitu kinakusababisha umkose Mungu, hicho kitu achana nacho. Biblia imesema hivi, na jicho lako likikukosesha ling'oe, ulitupe. Ni afadhali kuingia mbinguni na chongo kuliko kwenda jehanamu na macho yote.
Na mkono wako ukikukosesha ufanyeje? Ni afadhali kuingia na mkono mmoja mbinguni kuliko mikono yote miwili inaungua wapi? Haya, kaandaeni mapanga huko nyumbani, kati mikono yenu. Chochote kinachokukosesha ukikate. Sawa? Tunakubaliana? Niambia wewe pastor, wewe unataka kufanyaje? Ndio hivyo sasa, hilo ndio neno la Mungu. Ndio hilo neno la Mungu hilo. Jicho lako likikukosesha ling'oe. Jamani, tafsiri yake iko hivi. Kitu chochote kinachokutoa kwa Mungu ukitenge nawe, jitenge nacho. Okay, ngoja nitolee mfano huu. Ulikuwa unatembea, macho yakaenda mahali akaona vitu vibaya vya kukuchafua, unatakiwa ng'oe huko, yaelekeze huko. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Usije ukachukua kisu ukaanza kuchokonoa, alafu ukasema mchungaji Majid alinifundisha. Kama macho yako yanakukosesha, unaangalia vitu vya hovyo hovyo, alafu vinakuletea shida, ling'oe hilo jicho huko. Na leo sasa nadhani lile andiko liliandikwa kwa ajili ya siku zetu. Maana siku zetu kaka humu humu. Ng'oa huko hilo jicho, ling'oe. Ling'oe. Huko kuna vitu vizuri sana ukiamua kuvitumia vizuri. Kwa mfano mimi kinachonimaliziaga MB zangu ni kusikiliza watumishi wa Mungu mbalimbali. Amina. Wanaofundisha wananimalizia sana MB. Yaani kifurushi changu cha 10,000 cha mwezi huwa kinaisha si wiki moja, kinakuwa kimeshaondoka. Nasikiliza nyimbo, najijenga juu ya imani yangu. Najijenga, kama sio wimbo ni mahubiri. Nasikiliza mahubiri, mafundisho yananisaidia kukua, kuongezeka katika maarifa ya mapenzi ya Mungu. Na ndiyo hicho kitu mtumishi wa Mungu Paulo alichokuwa anakizungumza kwa hawa watu, kwamba waongezeke kwenye maarifa. Tukikaa bila kuongezeka katika maarifa, tunaweza tukachukuliwa na upepo wa namna mbalimbali, tukatupwa na elimu zingine zingine. Lakini ukiongezeka katika maarifa ya Mungu, kamjua Mungu, Biblia kwanza inaahidi kwamba utakuwa na amani. Mjue sana Mungu nawe utakuwa na amani. Anasema mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana. Wajibu wetu kwa Bwana ni kumtumikia Mungu, ni kumwabudu yeye. Nilikwambia kanisa liko kwa ajili ya mambo matatu. Jambo la kwanza ni kumhudumia Bwana. Jambo la pili ni kuhudumiana sisi kwa sisi kama kanisa, kutiana moyo, kujengana katika imani na mambo mengine mbalimbali ya masaidiano. Lakini jambo la tatu, kanisa lipo kwa ajili ya kuendea ulimwengu na kuleta kwake. Sisi ni nuru na chumvi. Kwa hiyo mambo haya matatu tunatakiwa Biblia inasema hapa tuenende kama ulivyo wajibu wetu kwa Bwana. Lazima tufanye haya mambo matatu. Hakikisha una muda na Mungu wako kwa maombi, kwa kusoma neno na kumsikiliza. Unajua siku za leo ni ngumu sana, ngoja niwaambie kitu hiki. Ni ngumu sana kumsikia Mungu anaongea na wewe kwa sauti. Mungu anaongea na sisi kupitia neno lake. Ukitaka kumsikia Mungu anapoongea na wewe, soma Biblia. Wangapi wanapenda kuongea na Mungu? Mungu alishaahidi akasema toka enzi za Musa, mwanadamu hata niona akaishi. Na kusikia sauti yake ni mara chache sana, ni wachache waliojaliwa, waliopewa neema hiyo ya kuisikia sauti ya Mungu. Lakini Mungu anaongea na sisi kupitia neno lake. Pengine kabla hujaomba, soma neno, alafu ingia katika maombi. Au ingia katika maombi, ukimaliza soma neno, utashangaa majibu yako unayapata humo. Roho Mtakatifu atakuongoza, unashangaa unapoenda kusoma. Mahali unapoenda kusoma ndio unakutana na majibu ya maswali yako. Unakutana na majibu mpaka maombi mengine unaahirisha hata kuomba. Bwana anakuambia tu jambo lingine, kumbe lilikuwa la kufanya hivi tu, biashara inaishi. Biblia inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali, kuomba pamoja na kushukuru. Haleluya. Haja zenu na zijulikane na Mungu. Sasa unatembea kutwa nzima unaeleza watu, watakusaidia nini? Watakudharau. Kila siku ndugu zangu mimi nina shida mwenzenu, baba wewe saidia wewe. Tuna shida. Yaani nakwambia mtu mmoja akipata shida hapa utajua ukoo mzima. Hey.
Na ndugu yangu mmoja hivi, jina liko kaputi, yaani akipata shida watajua Tanzania hii, ndugu walioko Tanzania mpaka kule nje, mpaka Omani watajua shida, au wamsikie Majid tu kafanya kitu fulani, atajulikana kote kwa dakika chache. Biblia inatuambia msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali, kuomba pamoja na kufanyaje? Na kushukuru. Jamani, kuanzia leo tubadilike, tuanze kumwabudu Mungu. Tenga muda na Mungu wako. Unajua, sikiliza, hata kule tunakofanya kazi, usipoweka msimamo, nakwambia unaweza ukapotea hivi hivi. Watu wanatakiwa wakikujua wewe ni mtu wa namna gani. Kwa mfano, unaingia kazini, hata kama wewe ni mfanyakazi wa TRA, unafanya kazi zako kwa uaminifu, unakuwa smart kabisa, lakini muda fulani unapofika watu wanajua huyu jamaa kaenda kwenye ibada, lakini sio mvivu kwenye kazi. Akiwepo hapa anachapa kazi kweli. Utashangaa hata bosi anakupenda tu. Anakupenda, yani anakuwa hakuzuii. Nina jambo fulani, bosi, nataka kwenda kwenye ibada, tuna jambo fulani. Akiangalia uchapakazi wako na uaminifu wako anakuruhusu. Lakini kuna watu hapo wamejichanganya, uaminifu kazini hana. Sasa watu wanapoomba kwenda ibadani, atakaye kuruhusu nani? Nasema huyu ibada inamsaidia nini? Mtu mwenyewe ni wa hivi. Bora nimkataze tu, kwa sababu hata kwenye ibada, yani hata uaminifu hana. Watu wa Mungu, tumwakilishe Yesu kwenye sehemu zetu za kazi. Tumwakilishe Yesu na tuwavute watu waje kwa Bwana. Tuenende kama wajibu wetu kwa Bwana, tukimpendeza. Tukimpendeza, Biblia inasema mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Kuzidi ni kukua, tusimame. Kuzidi ni kukua. Ukue, usibaki hapo ulipo. Wacha nikupe mbinu za kukua sasa. Inawezekana uelewi hata kukua unakuwaje kiroho. Kama ulikuwa sio mtu wa maombi, anza kutenga. Tenga muda hata wa dakika 10, anza tu hata na dakika 10 za kumuomba Mungu. Jilazimishe kuomba. Omba tu. Usihitaji kutengeneza sala yote wala usianze kuandika kwenye karatasi nitaomba hivi. Omba kama unaongea na baba yako, kama unaongea na rafiki yako. Tenga muda wa kuomba. Tafuta nafasi hata ya peke yako nyumbani, tafuta tu. Kama nyumba ni ndogo, basi pale unapolala angalia wakati, vizia mahali wakati huo wametoka wenzio, wewe ingia. Fanya maombi. Tenga muda fulani, fanya maombi. Alafu chukua Biblia, soma. Kuna shida nyingine watu wa leo wengine hata Biblia hawana. Biblia inauzwa sio 20,000 na ngapi, wanashindwa kununua. Lakini mambo mengine unakuta ana simu ya laki ngapi sijui anayo. Hivi kweli tunampenda Mungu kwa namna hiyo? Hapo tunampenda Mungu? Mtu unakuta anamiliki saa sio kiasi gani, kiatu, nguo, nini, lakini Biblia unaikosa. Ninatamani watu wa Mungu tubadilike. Mbadilike kabisa, tuwe watu wengine. Mungu awageuze mioyo. Mungu awageuze mioyo kama Sauli. Sauli aligeuzwa moyo wake, akatabiri naye kama manabii. Bwana alionekana akageuza moyo wake. Mpaka watu wakasema hivi, kumbe Sauli naye ni nabii. Alipobadilishwa moyo wake akaanza kutabiri, akaanza kunena kwa lugha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Natamani uanze kunena kwa lugha sasa, kama ulikuwa uneni kwa lugha. Bwana akujaze maarifa yake, Bwana akujaze nguvu yake. Uanze kutabiri, ubadilishe moyo wako, uwe mtu mwingine, uwe mtu mwingine, ubadilike, ugeuke. Kama ulikuwa usomi neno la Mungu, anza kusoma. Kama ulikuwa huwezi kushuhudia mtu, kumkaribisha mtu kanisani, anza kukaribisha. Bwana ataonekana, atakusaidia, atakutia nguvu, utashangaa anakufungulia roho ya maombi. Unaanza kuomba kwa nguvu, unaanza kuomba kwa muda wa kutosha, unaanza kuomba, umeshajikuta yaani unakuwa ni mtu wa kiroho kabisa, unabadilika na mtazamo wako unabadilika, unakuwa unaanza kutembea katika uwepo wa Roho Mtakatifu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwema. Nataka niombe na watu sasa. Nahitaji tuanze kuona mambo makubwa yakifanyika, mabadiliko hapa. Nashangaa leo tu kila siku nasahau kwamba tunataka tuanze kusikia shuhuda za watu wa Mungu. Ukibadilika tu kaanza upya, lazima shuhuda zitaambatana na wewe. Lazima utaanza kuyaona matendo makuu ya Mungu. Hapa tutakuwa na kipindi cha shuhuda. Wale mnaoongoza ibada, tafadhali Na muache nafasi kwa ajili ya shuhuda. Shuhuda tu tutazielekeza zisiwe ndefu za kutulia muda. Tuwe na nafasi ya kushuhudia. Lazima watu wakianza kufanya kazi, shuhuda hazitakosekana. Biblia inasema kila aliye naye mwana hakosi. Shida ni kwamba mwana hatunaye. Yesu akiingia ndani mwetu tukakaa sawa sawa, shuhuda hapa zitakuwa za kumwaga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nategemea kuona mambo makubwa kuanzia sasa mahali hapa. Natabiri kwamba kutakuwa na shuhuda nzito nzito hapa, watu wakishuhudia matendo makuu ya Bwana. Nategemea kuona watu wakijazwa Roho Mtakatifu katika ibada hizi. Ibada hizi hazitakuwa za kawaida. Tutakapoingia mbele za Bwana na kumsifu, Roho wa Bwana atashuka, watu watajazwa Roho Mtakatifu, watanena kwa lugha, watu wengine watatabiri, watu wengine wataeleza matendo makubwa ya Mungu hapa, na miujiza itaanza kutendeka katika jina la Yesu. Haleluya. Kama kuna mtu ana shida yote hasa ya ugonjwa, ngoja nianze na wagonjwa. Kama kuna mgonjwa, njoo hapa. Njoo hapa, tunahitaji kumuona Bwana, Bwana akitenda kazi katikati yetu. Ndio tumeshaanza hivyo. Ndio tumeshaanza hivyo. Mungu yupo kutenda kazi katikati yetu. Kama hakuna mgonjwa, nitashukuru, hilo ni jambo zuri zaidi kwangu. Natamani kuwe hakuna mgonjwa, lakini kama yupo aje. Natamani kuwe hakuna mgonjwa katikati yetu. Katikati yetu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alafu shida zingine, kama mtu ana shida zingine anaweza akaja tena. Unaumwa nini? Haleluya. Mama huyu anasumbuliwa na pressure na anasema ilitokana na siku alipata shida kufiwa na mtoto wake, kwa pressure ikaanza kumsumbua. Sasa nimeamua niliweke wazi hili kwa sababu tunataka tumuite Bwana wa majeshi ili baada ya hapo atakuja kushuhudia siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu hatumtumikii Mungu aliyekufa, tunamtumikia Mungu aliye hai, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa mamlaka ulionipa. Ninatamka ee Bwana juu ya tatizo hili linalomsumbua mama huyu, msongo wote wa mawazo, shinikizo la damu na kila namna ya shinikizo la vitu na mawazo mbalimbali katika moyo wake, katika akili zake. Kwa jina la Yesu ninatamka tabu yake, kilio chake kiishe kuanzia sasa. Baba, tunasimama mbele zako mahali hapa, tunasimama mbele zako mahali hapa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ewe pressure, hauna mamlaka tena juu yake katika jina la Yesu. Chafu, roho chafu, pepo kuzimu, majini, kila namna ya uharibifu, katika jina la Yesu ninakuapisha, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Ewe pepo uliyefichama na kusingizia mawazo ya kufiwa, kwa jina la Yesu nakuapisha, hauna mamlaka juu yake. Pokea uzima, presha tangu sasa na kutangazia kuondoka ndani yake huyu mama katika jina la Yesu, hautamsumbua tena. Natamka uzima, natangaza afya kwa jina la Yesu, amen.
Bwana, pokea sifa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, maumivu ya mara kwa mara ya kichwa yanayomsumbua baba huyu, Baba, kwako Kalvari neno lako lasema, kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, natamka uzima. Maumivu endelevu yanayoendelea katika kichwa chake, katika jina la Yesu natangazia kuanzia leo na yakata kwa jina la Yesu. Ninavunja na kuharibu kwa jina la Yesu kila viini vya magonjwa vinavyoleta maumivu katika mwili wake kwa jina la Yesu. Pepo na roho zote za kuzimu, nguvu za giza, majeshi ya pepo wabaya, roho zote chafu, kwa jina la Yesu hazina mamlaka. Natamka uzima. Bwana majeshi, nyosha mkono wako kumponya mtumishi wako, muondolee mateso haya yote kwa jina la Yesu. Mpea raha na amani, mwili wake upate amani na furaha katika jina la Yesu. Natamka uzima juu ya maisha yake. Asante Bwana Yesu, naomba na kuamini katika jina la Yesu, amen.
Mateso katika mwili wako, kila mateso katika mwili wako, katika jina la Yesu ninatamka uzima. Roho zote chafu hazina mamlaka juu ya mtoto huyu, katika damu, katika mishipa, katika mifupa, ninatamka uzima, afya ikatembee katika mwili wake, mtoto huyu apate kukaa sawasawa, akili zake, mwili wake, afya yake, kwa jina la Yesu. Baba, ninatamka uzima kwa kupigo kwako sisi tumepona, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu natamka akili njema juu ya mtoto huyu, roho ya ufahamu, uelewa katika masomo yake, kwa jina la Yesu. Bwana, ninatamka ukafungue ufahamu wake, fungua ufahamu wake, ee Bwana, akapate kuelewa sawasawa yale yanayofundishwa shuleni, katika jina la Yesu. Ukampe kushika namba nzuri kwa jina la Yesu. Maana Bwana ulituahidi ya kwamba tutakuwa vichwa, tutakuwa mkia. Ninatamka hali ya uelewa, ninatamka ufahamu wake ufunguliwe kwa jina la Yesu. Baba, fungua ufahamu wake, fungua ufahamu wake katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa sababu utasimama pamoja naye kwa jina la Yesu. Baba Mtakatifu, asante kwa ajili ya mtumishi wako. Baba, ninaomba haja ya moyo wake naisogeza mbele zako, ee Bwana, nasogeza mbele zako haja ya mtumishi wako Bwana, ukamsikie katika jina lako takatifu. Mkono wako uweza na nguvu ukasimame, ee Bwana, ukaingilie kati maisha yake, baraka zako zikapate kushuka juu yake kwa jina la Yesu. Bwana majeshi, nyosha mkono wako kuponya, nyosha mkono wako kuponya, ponya familia yake, ponya familia yake Bwana, kwa jina lako takatifu, kwa jina lako la nguvu, kwa jina lako la uweza. Simama pamoja na mtumishi wako akapate ushuhuda Bwana, siku moja akashuhudie mahali hapa jinsi ulivyomtendea, jinsi ulivyotenda makuu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninakushukuru na kukutukuza wewe, nasema asante katika jina lako takatifu. Baba, tunakushukuru. Amen. Haleluya. Shangilia. Haleluya. Haleluya. Majeshi, asante kwa ajili ya watu wako wote. Ninalikabidhi kanisa lako lote mikononi mwako Baba, ninaomba ukatusaidie Baba, ninaomba utupe ufahamu wa rohoni. Tufungue Bwana kutoka katika hali ya kutokuelewa. Tufungue Bwana katika giza ambalo limetanda mbele yetu, hata hatuwezi kuyaona vizuri maneno yako Baba. Ninaomba mfungue kila mmoja. Tusaidie Bwana kanisa lako kusimama imara. Tusaidie Bwana kanisa lako tukaongezeke katika maarifa ya mapenzi yako. Katika jina la Yesu, msaidie kila mmoja atoke mahali pale alipo. Bwana, mpe hatua moja mbele zaidi. Kwa jina la Yesu, msaidie kila mmoja, ukatufanye kuwa hai, ee Bwana, tukaenende sawasawa na wajibu wetu na kuitwa kwetu mbele zako. Saidie kila mmoja, ee Bwana, aliye dhaifu ukamtie nguvu, tie nguvu magoti aliyolegea. Ee Bwana, simama juu ya kila mmoja, ee Mfalme, ukatusaidie, ukatuinue Bwana kwa upya, tukapate nguvu mpya kama tai. Kwa jina lako takatifu, simama juu ya kila mmoja, saidie mmoja mmoja, ee Bwana, ukaliinue kanisa letu, ukatusaidie ee Bwana, tukaingie kazini, tukakutumikie wewe Bwana katika siku tunazoishi zilizobaki kwa za kukaa hapa duniani. Simama juu ya kila mmoja Bwana, mpe nguvu na uweza wako, mwezeshe ee Bwana. Tazama wengine wameonyesha nia tayari na wameanza kufanya kazi ee Bwana kwa kuwahubiria watu na kuwaleta mahali hapa. Bwana, waongezee maarifa zaidi, waongezee nguvu zaidi, waongezee upako zaidi, waongezee ee Bwana uwezo na mamlaka dhidi ya magonjwa. Bwana, badala ya kuwakaribisha na kuwaleta tu, waanze kuwawekea mikono na kuwafungua kwa jina la Yesu. Waweke mikono juu ya wagonjwa wakapate kuponywa, waweke mikono watoe pepo kwa jina lako Bwana. Wajalie watumishi wako wote wajae nguvu zako, wanene kwa lugha mpya, ukatuwezeshe ee Bwana kutembea katika nguvu yako. Saidie kila mmoja, saidie kanisa lako ee Bwana, tunataka tukupendeze wewe ee Mfalme. Ninakushukuru kwa sababu ndiyo mapenzi yako ya kwamba utamjalia kila mmoja, utamsaidia kila mmoja kutenda kazi yako sawasawa na mapenzi yako. Ninaomba haya katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.